Mwenyewe ndio mwenyewe Muchacho baba lao. Mwarabu hatoki. Mwarabu hatoki.
Hata akisoma kunuti.
Hata asome nini? This is Simba brother. Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Hatari, hatari sana. Leta kofia. Kumbe familia.
Mchacho kuogelea utaogelea.
Kabisa.
Sisi tunajua ishaondoka.
Sina wasiwasi wote.
Hii kofia Muchacho, kwa ufupi, hii kofia nakumbuka uliniambia umenunua mji mmoja unaitwa Dubai Sharjah.
Hapana, mimi kofia toka Brazil.
Hii Brazil kumbe.
Brazil, Kama kutoka kocha wetu kutoka Brazil, Na hii kofia inatoka Brazil.
Ile ya Sharjah sio hii. Robertinho, Oliveira, Basi nilivyoiona imedondoka nikajua wamepita nayo kuangalia, kumbe familia.
Hawawezi mtoto kuichukua kofia hii. Kofia babu kubwa.
Muchacho baba lao.
Muchacho baba nasema tarehe 20 tuje kwa wingi wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba. Tujitokeze kuishangilia Simba. Kwamba tunaonesha kwamba mfano hajawahi kutokea. Timu 50 na ngapi za katika Afrika, ukanda Afrika, lakini Simba ni timu moja inawakilisha kwamba ujue kwamba Simba mtani, Simba babu kubwa. Njoo na jeto kwa karibishani mje kutushangilia. Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Muchacho baba lao.
Haya.
Huyo ndo mzee Muchacho. Huyu ukimwambia kidedea yeye imelala kwake. Yaani kila muda kwenye gari yake nyimbo ya kidedea haikosi, akitembea kama hivyo na vuvuzela yake kidedea haikosi. Leo uwanja nadhani mmeshauona. Leo hapa patawaka kwenye mechi za matawi. Kwa bahati mbaya jana mimi hamkuniona huko, sikuja kwenye zile draw, sikuja. Lakini nikamsikia msemaji au sijui kiongozi wa timu pinzani wangu Justin Mwakitalima akitamba.
Na
Justin Mwakitalima, tawi langu mimi ni nguvu ya Simba asilia, na mimi ndo msemaji mkuu, msemaji msaidizi pasi milioni. Kwa hiyo nawaambia
kulia minyama hivyo.
Ndio ilivyo. Kwa hiyo ninawaambia wekundu wa Terminal leo kazi wanayo. Mechi ya kwanza wengine, mechi ya pili anacheza wekundu wa Terminal na Simba, na nguvu ya Simba na Terminal. Kwa hiyo kazi anayo leo.
Kwenye bonanza lililopita tulikuona ulikiwasha katikati pale, kipindi kile ulijifananisha sijui na nani.
Ile mechi iliyopita nilicheza CDF kwa sababu timu yangu ilikuwa haikushiriki, tukawa mabingwa. Kokote nikiwa mimi mtu wa mpira fundi, lazima itakuwa mabingwa. Nakumbuka ile mpaka ligi inaisha ile mguuni kwangu kukiwa na goli 5. Haya,
Ukasema hii hata Ziki na mweka benchi. Sema Mzaramo na anapiga.
Sasa ana kitu wewe si utaona balasi. Kwanza wewe sio mgeni na kuona mambo kama haya.
Ndio kwa Aziz Ki.
Ukimuuliza tuzo atakwambia habari zangu. Hawezi kukuficha. Atakupa wazi kabisa. Kwa hiyo balaa lipo.
Ndio ujifananishe na Aziz Ki.
Ataniweza wapi bwana we? Ataniweza wapi? Au kwa labda mimi ataniweza labda kwa kukunja bukta sana. Lakini sio kwa kwenye pichi. Hatari.
Wewe upendi kukunja. Ila Aziz Ki wewe kukunja.
Mimi sikunji. Sikunji.
Basi Pacome.
Bukta kawaida tu.
Basi Pacome ule mzee.
Hamna kitu, wanafukuzana huko. Alafu sasa hivi tumepanga kitu kimoja, hao watu tusiwaongelee kuendea wiki hii kwa sababu hawaendani na kiwango tulichokuwa sie tupo au tunacheza. Yaani sasa hivi tunasema hiyo hiyo kwenye ligi tunasema mshindi wa tatu aongee na mshindi mwenzake wa nne.
Kimataifa au kwenye ligi?
Yaani mwenye nafasi ya tatu anatakiwa ashindane na yule anayomkaribia wa nne. Alafu yule wa pili ndo ajaribu kuongea na wa kwanza. Lakini huwezi kutoka wa tatu ukaongea na wa kwanza, huyu wa pili umempata. Inakuwa ni kinyume na maadili na unaikosea jamii.
Kwa nini mnaongea na nani sasa?
Wa pili anayotufuata kwenye ligi, Ndio tutaongea.
Azam.
Mimi sikumtaja mtu. Lakini nyie mnajua msimamo ukoje. Kwa hiyo huyo yoyote anayojiona yeye wa pili ndo anaweza kidogo kuongea na sie kwa sababu
Msimamo si wa muda huu msimamo, lakini wa muda tu. Si mechi 5 tu ndo zimepigwa.
Sasa mechi 5 ndogo, homa ya mafua inakuaga mechi 3 za mwanzo. Alafu wengine wanakuwa hawajacheza. Au mechi 5 lakini wengine hawajacheza. Si umeona ligi ya Al Ahly? Ligi ya Al Ahly sio? Ya nani? Ya Al Ahly. Al Ahly sijui kacheza mechi 2 ana pointi 6, anayeongoza sijui ana pointi ngapi Future. Lakini kamzidi michezo zaidi ya 5. Ndio inavyokuwaga. Lakini hii michezo imetamatika sawa kwa sawa. Kwa hiyo wewe ukiwa huko huko nyunyuale, basi wewe una lolote.
Nyunyuale kule.
Kwa hiyo unatakiwa wewe unaongea nao. Kama wengine wamezidi na wengine wamepungua, hiyo unayosema ni sawa. Lakini kama wote mko michezo sawa, alafu wewe ukawa huko huko nyunyuale huko nyuma huko midongo poromoko, Basi we mfate mwenzako wa chini, lakini yule wa pili anapata fursa ya kuongea na juu, ndo mpinzani wake.
Na sio kwamba wataongea muda wote.
Ha?
Na sio kwamba wa pili na wa kwanza wataongea muda wote, yani anajaribu
Anajaribu kuongea kwa sababu anaweza muda wote na yeye akashuka kabisa. Niliwaambia leo nitawakumbushia, tukifika kwenye mechi 13 14 hata mtu awe na vipolo vitano hatomfikia Simba. Hata mtu akiwa na vipolo vinne au vitano hatomfikia Simba.
Mechi ngapi Mzaramo? Tunahifadhi haya maneno.
Hata hapo raundi ya kwanza inakaribia kuisha hiyo.
Ndo nakwambia bado, ndo kwanza tuko ya tano. Bado hapo, bado ngapi zipo?
Bado kama 7 hivi.
8. Sasa si unajua na hapa anapokwendea ni kubaya. Unajua mimi nitamkamata huyu ambayo ninayomfanya vibaya tokea Robertinho aje. Alafu nitakuja nitamkamata na anayonifuatia. Alafu nitamkamata na mwingine. Kwa hiyo huku kote ninapochukua tatu tatu, tatu tatu, basi nitakuwa sina wasiwasi tena. Kwa sababu kila ninapowachukulia pointi ndo nazidi kuwashusha chini. Lakini pia watakutana na mpinzani wangu huyu anayonifuata mimi, tunayojaribu kuongea lugha akikutana naye akimkandika basi anazidi kuporomoka. Kwa hiyo itafikia hatua baadhi ya timu hairuhusiwi kabisa hata kuniona mimi kuongea na mimi mambo ya mpira. Wanatakiwa waongee na wapinzani wao. Ndio tunavyokwenda sasa hivi. Huwezi ukakaa unaongea na mtu ambaye humwezi. Mtu anayokuzidi kila kitu, yuko kiponti juu, michezo iko sawa. Hata ukipangiwa michezo yako umfikii, basi sio kiwango yako huyo. Unatakiwa utafute mtu wa kiwango chako.
Mzaramo, kwani hamjaalika ndugu zenu kina Mwalimu Yanga wale? Mpo nao marafiki sana. Mwalimu Yanga kina nani Makame wale. Kwani mtaka wahusike kidogo kwenye shughuli yenu?
Sasa hivi sasa hivi kama utaona wanaangalia kupitia nyinyi, watakuwa wanachungulia huku wana dukuduku la moyo, wanajiuliza sie tutafanya lini? Lakini huyu msemaji wetu kweli ana ubunifu huyu. Mbona kabineti kubwa, mara kuna huyu kuna huyu, wamejaa wengi, lakini shughuli hakuna. Kwa hiyo hii unaofanya sio jambo dogo. Gere itakuwa wanaona gere saizi. Ala, akina Jimmy Kindoki saizi. Jimmy anapenda kuupiga mwingi sana, kuuchafua. Sasa hapa akiona watu wanauchafua hiyo bichi soka, usifanye mchezo. Kwa hiyo usifanye mchezo, au wakae tu kwa kutulia. Lakini nina habari njema kutoka kwa Mzaramo wa Yanga. Jana alinipigia simu na kuniambia niwaombe mashabiki wa Simba kama atakuja na jezi yake ya utopolo wasimpige. Nikamuuliza unakuja kufanya nini? Na sisi tumesema kwamba nyie hamtakiwi. Akasema yeye ameangalia nyumbani kila marafiki zake wote anawapigia simu, yeye anakaa Kisarawe huko. Dar Estate Kazimzumbwi.
Tunajua. Tulienda kule, tulienda nakujua.
Mlienda Magoza huko. Yeye anasema huku Magoza kila anayompigia simu anaenda COCOBEACH. Kila anayompigia hivi. Kwa hiyo
Wale wote sasa wana Simba sasa kama ndio hivyo.
Ndo anavyoniambia yeye. Kwa hiyo kasema hili nimeangalia jambo la kitaifa, mimi nitakuja kushiriki. Kwa hiyo tafadhali msinipige. Kwa sababu siwezi kubaki peke yangu nyumbani kama maiti.
Na nyie mnapiga watu.